Leo mapema kuna muuni huko ndani anatoka anakimbia kishenzi. Ah, kwani unanikimbia? Mchizi akaona ya Ngoswe mwachie Ngoswe, mimi naondoka zangu bwana. Nina majirani, tafadhali acha kupiga makelele. Brenda tafadhali, hii show imeshanishinda. Ah, kipi kimekushinda? Siwezi kumlisha mwanamke wa type yako. Hebu acha niondoke tafadhali, shughuli ishakuwa nzito hii. Una magasi mwanamke wa type yangu. Alafu kipi cha ajabu? Kipi kimekushinda? Mzee baba anabembeleza kwa huruma maskini, walau amwachie tu aondoke. Yaani unajua bado inanishangaza eti jinsi ulivyokuwa unajisifia kwamba ni kidume cha shoka, kumbe hakuna lolote. Mlango ulipofunguliwa tu, mchizi akachomoka kama kipanga, akajikuta yupo nje. Unataka upite na gate sasa? Tafadhali nipo chini ya miguu yako. Nipo chini ya miguu yako. Naomba unifungulie gate. Nifungue gate lipi? Nifungue gate lipi? Alafu mbona huna hata shati? Hivyo ndivyo vilivyoingia. Mchizi bize anabembeza gate lifunguliwe tu. Mbona nakuona kwenye boxer na socks? Nahitaji kuondoka hapa haraka iwezekanavyo mkuu. Wa kwetu, kwa kweli unatutia aibu. Haina shida mkuu, nifungulie tu gate. Gate ilipofunguliwa, mchizi akachomoka na spidi ile ile. Utakuwa na mkono wa sweta. Umetia aibu sana tu. Lakini kweli usemwe tu. Mbona mambo yanajirudia yale yale? Mara kibao sasa naona masela akitoka nduki akiwa na majeraha. Sidhani kama tupo salama. Bana, hii movie inaitwa Husband on Probation, yani mwanaume wa majaribio. Hii ni Furaha Recaps TV na mimi unanisikia naitwa Furaha. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare, kubeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video tunazopost kwenye hii channel. Movie inaanza, tunakutana na huyu bidada kibonge mwepesi anaitwa Brenda. Ni boss lady anamiliki kampuni kadhaa mjini, kwa hiyo hana shida ndogo ndogo. Basi leo Brenda yupo busy akiongea na shoga yake kwenye simu jinsi date yake na kidume alichokutana nacho siku chache zilizopita ilivyokwenda ndivyo sivyo. Katika mazungumzo yao, Brenda akawa anamsimulia jinsi kidume kilivyoharibu siku yake na kuifanya date yake kuwa mbaya kuliko zote alizowahi kupitia. Sasa shoga yake kwenye simu akawa anampa moyo ya kwamba kwa yeye kutafuta na kumpata mwanaume mnyenyekevu na mtiifu anayemtaka itamchukua muda. Kwa hiyo shoga yake akawa anamshauri kwamba aendelee kuwa mvumilivu, kwani ipo siku atampata mwanaume mtiifu na msikivu. Sasa huyo mwanaume mtiifu na msikivu au huyo mwanaume mnyenyekevu anayemtaka bado sijajua ni wa aina gani, tutajua tu hapo mbele. Sasa siku hii Brenda akiwa anatoka ndani kuelekea kazini, hapa nje akawa anataniwa na mlinzi wa getini kwake. Huyu jamaa anaitwa Zazu, yani muda wote ni mtu wa matani tu, kwa hiyo inabidi umzoee, kwani uchangamfu na matani kwake ni kama kuvuta hewa ya oksijeni. Basi mlinzi akawa anamwagia sifa kama zote bosi wake, akawa anamuita majina kibao, eti Brenda ni mwanamke kinara, mpambanaji, mchapakazi, mara malkia wa nguvu. Hey, sasa majina mengine alikuwa anamuita, akawa anamuita mpaka na majimbo alipo huko Marekani, mara Texas, mara Washington. Sasa huyu ndio Zazu. Hivi unajua kwamba wanaume sio waropokaji eh? Sasa kwa nini nipigia makelele? Jamani, utani. Hebu nenda kanifungulie geti. Utani gani asubuhi yote hii? Sasa wakati Brenda anataka kupanda kwenye gari, mara akamsikia Zazu akikaribisha wageni hapa ndani. Ile kutizama vizuri akagundua ni mama yake, na yeye akiwa amekuja na kidume ambacho Brenda ni mara yake ya kwanza kukiona. Yaani kidume kinaonekana hakijawahi hata kufika mjini, hakijanyoa ndevu, alafu kimebeba begi la tunda Ukerewe. Utajua tu jogoo wa shamba si akosi kamba mguuni. Basi Brenda akawa anawakaribisha hapa nyumbani. Ah, Brenda, karibu. Asante. Sikujua kama nitakuwa na ugeni leo. Ndio, kwa sababu umekuwa ukinikupa mara kibao tu. Hapana, ni ubize tu. Anyway, sasa huyu ni Nduka, mme wako mtarajiwa. Brenda aamini macho yake. Nduka, huyu ni binti yangu mkeo mtarajiwa. Oh, jamani Brenda akamkata kibao. Nisikuone mbele ya uso wangu. Wewe ni chizi. Huo sio utani. Mama, nini maana ya yote sasa? Unajaribu kunizalilisha. Mama akajibu, kwa nini nikuzalilishe? Kwa tumeshayajenga haya. Mama, hii haijakaa sawa hata kidogo. Na sitaki kujua ni vioja gani vinaendelea hapa. Cha kufanya, mtoe beberu wako kwenye nyumba yangu. Nimeshachelewa kwenye kikao. Kusikia mchizi ameitwa beberu, Zazu akawa anacheka kishenzi. Ila hii inashangaza. Sasa sijui Brenda alimsikia Nduka akinuka kama beberu au la. Lakini kwa muonekano wake Nduka, ni wazi kabisa sema alikotolewa alikuwa ni mchungaji hata wa mbuzi. Si ndio eh? Si ndio? Sawa. Sasa Brenda akasema, mama, sitovumilia hii swala. Ni utani wa ngumi kabisa. Akapanda zake kwenye gari na akawa ameenda kazini. Sasa huko ofisini kwake Brenda kulikuwa kuna kikao, na hao unaoona ni wanahisa wa kampuni, yani shareholders. Wakawa wanajiuliza kwa nini Brenda huwa anachelewa sana kufika kwenye vikao vya kampuni. Wengine wakawa wanamlalamikia kwamba yeye ni mwanamke na kupaswa kuongoza kampuni, bali alipaswa awe mama wa familia aliye tu watoto huko nyumbani. Mwingine akasema, oh, mmesahau ni jinsi gani anajifanya machino, anavyopenda kucontrol wanaume na pia ile tabia yake ya ulevi. Lakini shareholder mmoja akasema kwamba yeye akubaliani na hiyo hoja aliyosema wenzake, na akawa anapa takwimu kwamba tangia Brenda amekuwa kiongozi kwenye kampuni ameweza kuzalisha faida mara mbili katika kipindi kifupi cha miaka miwili tu, kitu ambacho viongozi waliokuwepo hapo nyuma hawakuweza kufanikisha hilo, na akasisitizia kwamba hajaona mtu akuchukua nafasi ya uongozi wa Brenda kwa jinsi alivyo mchapakazi. Sasa wakati hiki kikao cha Shirawado kikiendelea, maana Brenda ghafla akatia timu. Oh, kwa hiyo kumbe nimeitisha kikao, lakini na nyinyi mmeona muitishe cha kwenu kunivua uongozi, si ndio eh? Hapana madam, sio hivyo unavyofikiri. Sasa Brenda akawajibu kwamba anawapa onyo.
Yani iwe mwanzo na mwisho wa kumjadili, la sivyo atawaondoa kwenye orodha ya wanahisa wa kampuni. Na baada ya kusema tu hivyo, akawaambia wasambae. Kikao kikawa kimeahirishwa. Baada tu ya kuacha, wazee wakawa wanalaumiana tu, yote hayo ni sababu yako kamdomo, niliwaambia chini kamdomo. Upande wa ofisini, Brenda akawa anapitia faili aliyoletewa na sekretari wake na akawa anamgombeza kwa kutokuwa makini na utendaji wake wa kazi. Yaani Brenda ni boss lady ambaye mambo yake yamenyooka hivi, yupo smart sana kwenye mambo yake na pia ana kila kitu ambacho anahitaji. Kwa ufupi, Brenda ni Miss Independent. Sasa mida ya jioni, bi mkubwa pamoja na Nduka wakawa wametulia hapa sebuleni. Mara ghafla akaingia Brenda akitokea kazini. Mama, ndio kipenzi, huyu mwendawazimu anafanya nini hapa sebuleni kwangu? Ah, mke umerejea. Nduka akataka kumkumbatia, mara akala kofi. Vitu gani hivi? Bi mkubwa akaona asimame kwanza. Mama, Nduka akawa anamgusa kwenye bega. Unasemaje? Hilo kofi haliumi, yaani limenogesha penzi langu kwako. Bi mkubwa akaona amtambulishe tena kwa mara ya pili. Brenda, huyu ni Nduka, mmeo mtarajiwa. Sio mtarajiwa, mimi ni mumeo. Hebu nyamaza huko. Alafu mama, yani ofisini kwangu wanichanganye kichwa na wewe unasubutu kuniletea watu wa ajabu nyumbani kwangu. Brenda akataka kuondoka. Bi mkubwa akamvuta mkono. Usiongee mimi kwa staili hiyo wewe. Kumbuka mimi bado ni mama yako. Hapana mama, haiwezekani umlete huyu mwendawazimu kwenye mji wangu alafu eti nikae kimya. Mimi sio mwendawazimu, mimi ni mumeo, kidume cha hii nyumba. Brenda akaona nyie utani wenu umefika mbali, sasa ngoja niwaache tu. Hawa wawili wakabaki wanacheka tu hapa sebuleni. Ah, huyu mtoto laini kweli, hata niua jamani. Wewe usiwaze, huyo ni mkeo, kaa chini, kwa maana haendi popote. Basi kidume kikakaa hapa kwenye sofa, kikachukua chakula cha huko kijijini kwao, kikaa kinapiga, alafu kinashushana soda kabisa. Sijui nilimbute, sijui nilikiazi, mimi nimeshindwa kumuelewa. Yaani watu wa kijijini sitimbi bwana. Anyway, sasa huku upande wa pili bi mkubwa akawa yupo akiyajenga na binti yake. Mama, yani unaanzaje kumuita huyo Bushman kwamba ni mume wangu? Hapana, usimuite hivyo. Nimuitaje sasa? Huyo ni kila kitu ulichokuwa unahitaji. Ah, mama, unajua nimekushangaa. Yaani pamoja na utashi na masters zako zote ulizonazo, umemtazama binti yako na ukafikia maamuzi kabisa kwamba huyo Bushman ndo ambaye nastahili kuolewa naye. Yaani naolewe na huyo Bushman. Bi mkubwa akaanza kufunguka. Huyo kijana yupo tayari kukupikia. Unamwona huyo kijana yupo tayari kukusikiliza, yupo tayari kukutii na kukufanya wewe kuwa kama kiongozi wake. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumkubalia tu. Oh, kwa hiyo nimkubalie tu. Kwa kweli siwezi, sio type yangu. Ndio. Kwa sababu huyo type yako unayemtaka kama hawezi kukubaliana na masharti yako ya kumuongoza ndani ya nyumba. Brenda jicho limemtoka tu. Okay, basi sawa, nakuomba fanya mwezi mmoja, ishi naye kwa mwezi mmoja tu. Lakini bi mkubwa, nisikize, na kama bado hutompenda basi wewe fanya utakachoona sawa kwako. Brenda akasema kwamba hajampenda na aungi mkono kabisa huu mpango aliokuja nao bi mkubwa, na akawa anasisitiza kwamba amrudishe mazee Nduka huko kijijini alipomtolea. Lakini mama yake akamwambia kwamba Brenda, kumbuka kwamba wewe mwenyewe ndio ulinipa ruhusa nikutafutie mwanaume sahihi wa kukuoa. Ndio tunaonyeshwa siku hii hapa chumbani, Brenda akawa amegubikwa na simanzi kama yote, yani anatia huruma kishenzi, na mama yake akawa yupo biza akimfariji tu. Mama, maisha yangu yamefikia mwisho. Mungu aepushie mbali mwanangu, maisha yako hayajafika mwisho. Yani wanafikia hatua ya kufanya hadi sherehe. Kwa nini unaposti mambo yangu online? Kwa nini kujadili maisha yangu kila siku? Usijali, usifikirie hata wanachosema. Hizi habari hazitadumu, muda si mrefu zitapotea tu. Sasa kama una kumbukumbu vizuri, na mimi namkumbuka ile kidume tulimwona mwanzo wa movie yetu ilipokuwa ikianza, ambapo mchizi alikuwa anatoka ndani akimkimbia Brenda. Umemkumbuka eh? Si ndio? Si ndio? Basi sawa. Sasa huyo mchizi ndiye alienda kwenye vyombo vya habari na kuanza kuanika tabia za ajabu alizoshuhudia alipokuwa kwenye mahusiano na Brenda. Kwa hiyo hizo habari zikasambaa kila kona, kwenye magazeti, kwenye platform za online, YouTube, Insta, yani kila pahala, na zote zikiwa na headlines zilikuwa zinamchafua Brenda kwamba sio mwanamke hata kujaribu kuoa. Hebu msikilize mama yake Brenda aliyokutana nao kipindi cha hiyo skendo. Yaani unasubutuje kwenda mitandaoni na kusema mambo ya ajabu kama hayo? Eti mlinzi wa getini ndiye aliyekuja kumuokoa kutoka mikononi mwako, na mwanaume mwingine akaibuka kwenye comment anachangia kwamba ilimlazimu kuruka fence ili akukimbie. Alafu kuna vijana wa ovyo na wao wakawa wanasupport huo upuuzi kwenye comment section. Chafua heshima binti yangu. Kwa kweli hii hapana. Au sababu mahusiano nataka na wewe amekufa. Na hiyo ndio point mama. Mahusiano yangu yote hajawahi kudumu. Sasa bi mkubwa kuona hali ya binti yake akaamua ingilie kati ile swala la Brenda, na akawa anamwambia kwamba atalibeba jukumu la kumtafutia mwanaume sahihi atakayemuoa. Brenda akajaribu kubishabisha pale na nini, lakini bi mkubwa akamwambia kwamba atalivalia njuga hilo swala na akamwahidi kumtafutia mwanaume atakayempenda na kumthamini, tena ambaye hatojali mapungufu yake yote aliyokuwa nayo Brenda. Na mwisho wa siku Brenda akamkubali maskini. Sasa baada ya kukumbushwa, akili ndo zikawa zimemkaa sawa, bila shaka akawa amesahau kabisa aliwahi kumkuta. Bi mkubwa akawa anamwambia kwamba amejaribu mara kadhaa kumtafutia mwanaume, lakini kila mwanaume anayemtafutia Brenda anamkataa, anamtolea nje. Bi mkubwa akaamua kufunguka alipo moyoni na kumwambia binti yake kwamba amechoka, na akasisitiza kwamba kama Brenda atamfukuza Nduka mwanaume aliyemletea, ataenda kwenye vituo vya yatima huko walau ajipatie mtoto mmoja wa kulea asije kufa hajapata mjukuu. Baada ya kusema hivyo, bi Mkubwa akaanza kuondoka hapa ndani huku akawa amekasirika kishenzi. Brenda akajaribu kumzuia pale na nini, lakini wapi. Bi mkubwa akaona we binti usinitanie, akabeba vya kwake aka left group. Sasa hapa ndani akabakia boss lady, msomi pamoja na Bushman. Kule hadeki hivi bado amejikalisha kwenye ile kochi. Nduka akaona la nini sasa, ngoja tu nisimame. Unachokisubiria ni nini hapa? Ah, Blenda. Ni Blenda. Jina langu ni Blenda. Blenda. Utakuja kunitemea mate sasa. Hebu fungasha tu vya kwako urudi ulipotokea. Nirudi wapi? Ah, kumbe wewe upafahamu hapamo? Ndio nini hiyo hapamo? Hapamo ndio kwenye hicho kijiji ninachotokea. Kipo mbali sana. Sasa unaniambiaje niende usiku wote huu? Hiyo haiwezekani. Yaani kwa nini siende? Iko mbali hiyo. Na pia kama ukunileta, huwezi nirudisha nilipotoka. Na pia maelekezo nilopokea kutoka mama mkwe ni kwamba nije nimtunze binti yake ambaye ni wewe mke wangu. Ebu ishia hapo. Usirudie kuniita mkeo. Hivi upo sawa kweli? Sasa kidume si kikaanza kujielezea background yake. Yaani ilikuwa ni vioja tu. Sijui alikuwa anamaanisha hata kitu gani. Hebu na wewe msikilize labda utaelewa.
People apply. Many people from far, wide and near apply. Na only me na him come win. So as e be like this, and your husband dey look you eyeball to eyeball like this.
Umeelewa chochote? Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa sasa. Brenda hakuelewa kitu. Basi Brenda akamekubali kumtesti Nduka kwa muda wa hizo siku 30 alizokuwa amezisema mama yake. Sasa siku kadhaa mbele, kidume kikiwa kinatoka sijui kuemea, sijui sokoni, huku kinajisemesha chenyewe, mara maviazi mbatata, mara sijui mavitunguu saumu, yani maviungo kibao tu ya kupikia chakula. Unayemtafuta ni nani? Shoti akamtazama mara moja tu, kisha akaendelea kujigongea geti lake. Nimesema unamtafuta nani? Ah, unagonga tu. Uelewi Kiswahili? Nimeuliza unayemtafuta ni nani nyumbani kwangu. Ha. Okay, sawa. Naitwa Makaru, ni mfanya usafi wa Auntie Brenda. Ehe, na wewe mwenzangu hapo. Naitwa Makaru, ni mfanya usafi wa Auntie Brenda. Naitwa Nanduka, mume wake huyo Auntie Brenda unayemsema. Shoti akabidi aangue kwanza kicheko. Nini kimekuchekesha sasa? Ushaikuwa chizi eh? Yaani Shoti alifurahi kishenzi. Sana najua ni utani. Akaendelea kujigongea geti lake tu. Ah, lakini unapoambiwa usigonge geti, huo unaelewa. Ha, huu ni mkosi wa aina gani tena? Wewe, we mumewe, kiaje yani? Wewe si mfanya usafi? Haya, kiaje yani? Hebu tupishe bana. Inaonekana adabu yako ni ndogo sana we binti. Mara Zazu akawasikia huko nje na makelele yao, akaamua kutoka. Sasa huyu binti anasema kusafisha nyumba. Unaenda kusafisha nyumba ipi? Oh, ukupewa taarifa kwamba nyumba ilipata mfanya usafi mpya. Sasa kama ni mfanya usafi, na mimi kazi yangu itakuwa ni ipi huko ndani? Hiyo itamaanisha hakuna lazima wote mimi kuwepo hapa. Ah ah. Usishangae. Haki ya nani? Maajabu hayawezi kuisha. Kwa hiyo wewe ndio ulisema ni mume wake, na sasa wewe tena ndio mfanya usafi wake. Sikia Zazu, sitaki kujua chochote kinachoendelea hapa. Hebu naambia huyu mbaba ni nani? Sasa Zazu alivyojaa misifa, akaanza kwa kumwambia kwamba Nduka ni mume wake Brenda, lakini akaanza kumpa na mengine ya misifa tu, mara ni waziri wa miundombinu, yani maneno kibao. Sasa Shoti akaona huu utakuwa ni utani tu, akaona msinitanie, na akawa ameanzisha vagi akitaka wamruhusu kuingia huko ndani akapiga zake shughuli zake za usafi, lakini hatimaye hawakumruhusu wala nini. Sasa siku chache baadaye Nduka akasikia kuna mtu anagonga mlango. Ile kwenda kufungua akakutana na sura ngeni. Hebu niambie, unamtafuta ni nani nyumbani kwangu? Mimi naitwa Penny. Brenda nimemkuta kama baba mwenye nyumba. Wewe ni nani yake? We baba, ninachokijua bado hajakukubali. We nipe jibu kama yupo au hayupo. Mara Brenda akatokea. Inaonekana bado tu hujamtambulisha shoga yako kwa mumeo eh? Brenda akamkata jicho. Anyway, niwaletee vinywaji. Basi wakamwagiza Nduka waletee waini. Hapo kwa anawahudumia rafiki yake na Brenda, muda wote tu akawa anamtizama Nduka. Yaani anamtathmini tu. Sasa kidume kilipoacha, Penny akawa anamuuliza Brenda kwamba kwa nini hajampenda Nduka wakati Nduka anajitahidi sana kumtii na kumhudumia Brenda. Tena akawa anamwambia kwamba hata kwa jinsi Nduka anavyokuwa anamtazama Brenda, macho yake Nduka anasema ukweli wote kwamba anampenda sana Brenda kupita maelezo. Lakini Brenda akamjibu Penny kwamba haina mwanaume kama Nduka sio type yake, kwa kuwa ni mtu mshamba aliyezoea life la kijijini, asiye na elimu yoyote, yani mwanaume asiyejua hata kutamka jina lake, kitu ambacho sio vitu vyake. Lakini Penny akamkumbusha Brenda kwamba kwa jinsi Brenda ambavyo hapendi kuwa chini ya uongozi wa mwanaume yoyote, itakuwa ngumu sana kumpata mwanaume anayetokea mjini atakayekubaliana kuongozwa na kumtii Brenda kama ambavyo mazee Nduka anamtii, tena pasipo kulazimishwa, yani kwa hiari yake mwenyewe. Sasa Penny akamshauri Brenda kwamba hata kama hajamkubali na hajampenda Nduka, basi afanye hata kumtumia, yani awe tu kama toi lake kupata anachokitaka. Sasa kesho yake hapo ofisini, Brenda akawa anatafakari kuhusu maisha yake ya mahusiano, na akawa anajitafakari kwamba ni kitambo sasa tangu alipokuwa kwenye mahusiano, muda wote yupo kazini, hakuna mwanaume wa kumliwaza na vitu kama hivyo. Sasa kwa ufupi, upweke ukazidi kumuelemea tu. Sasa katika kuwaza hayo, akaukumbuka ushauri wa rafiki yake Penny kwamba afanye kumtumia Nduka kutimiza haja za moyo wake.
Kwa hiyo Brenda akaona ufanyie kazi wa ushauri wa rafiki yake Penny. Basi akachukua simu na akawa anatoa maagizo kwa aliyekuwa anaongea naye kwenye simu. Oh, Tina, kuna oda nataka nikupe na kutumia maelekezo. Sasa masaa machache baadaye kuna huyu mchizi hapa akawa ameleta mzigo nyumbani kwake Brenda na akasema ni package kutoka kwa Brenda kwa ajili yake mzee baba Nduka. Alipomkabidhi tu mchizi akasepa zake. Zazu akasema, Oga Nduka, unanizalilisha hivi? Haufahamu kwamba mimi ndo mlinzi na msimamizi wa kila kitu kwenye hii nyumba? Kwa nini unapokea mizigo pasipo kupitia kwangu kwanza? Haujui kwamba usalama wa maisha yako upo mikononi mwangu? Anyways, midai hapa jioni Brenda akarudi nyumbani baada ya siku ndefu kazini. Alipofika sebuleni tu, mazee Nduka akawa anamkaribisha kwa furaha kishenzi. Nduka akawa anamwambia Brenda kwamba tayari ameshamwandalia msosi kwa ajili yake. Lakini Brenda akamjibu kwamba ni kweli anayo njaa, lakini njaa alionayo kwa sasa ni njaa ya kitu kingine tofauti kabisa na msosi wa kawaida. Na akamuuliza kuhusu package iliyotumwa. Ndiyo, niliitunza kwa chumbani kwangu. Brenda anamtizama tu. Yaani chochote utakachoniagiza nitafanya, tena pasipo kulalamika. Yaani kama kitakupa furaha, wewe sema neno moja tu. Brenda akasema, kwa hiyo unaenjoy sana nikiwa na furaha eh? Hivi kumbe hauamini nilichokuambia. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya kupa furaha muda wote kwenye haya maisha. Brenda akamjibu, basi haina shida. Nenda kapige msosi, ingia bafuni, oga, ujisikie fresh. Alafu vaa nguo nilizokuletea kwenye hiyo package. Kisha uje kwenye bedroom yangu. Kisha akaanza kuondoka. Madam, subiri kidogo, sijasikia vizuri maelekezo ulionipa. Eti nije wapi? Chumbani kwako? Una shida na hilo? Hapana, hapana. Basi vizuri. Kisha Brenda akamwambia kwamba asichelewe kufanya hivyo. Kidume kikabaki kinashangaa tu. Mbona mtihani ushe? Sasa huku chumbani Nduka alipofungua hii package, mara kakutana na kofia ya kiafande. Sijui anaenda kwa polisi, mara pensi. Sasa na ile kucheki vizuri, mara kakutana hadi na tight. Mzee akajiuliza tu. Ah, sasa hivi vitu si vya wanawake hivi. Nitafanana mwanamke sasa. Huku upande wa pili chumbani kwake Brenda, hapa kitandani kuna makorokoro kibao, mara mapingu, mjeledi na mavitu mengine ambayo kwa kweli haeleweki na sijui hata yana kazi gani. Halafu Brenda sasa mwenyewe jicho lishageuka nyanya jekundu, analembua tu huku akipiga kamnyweso, lakini haya mavazi aliyovaa yanaonyesha dalili zote za mipinduko. Ndio habari itakayofuatia hapa chumbani. Mara tu hivi Nduka akafungua mlango huku akiingia kwa kuibia ibia, yaani kama vile kuna hatari itakwenda kutokea muda wowote. Nduka alivyoingia chumbani, Brenda akasema kwamba hajapenda jinsi Nduka alivyomfanya asubirie kwa muda mrefu. Nduka akamjibu kwamba alikuwa yupo bize kuhakikisha mavazi aliyompatia yanamkaa vizuri. Bila kupoteza muda, Brenda akasimama, akachukua ile mjeledi uliokuwa hapa kitandani, kisha akamwambia mzee baba apige magoti. Sijakusikia vizuri, nifanyeje? Umenisikia vizuri tu, piga magoti. Mara akampiga mjeledi wa bega. Piga goti chapu. Ah, Brenda, nini maana ya yote sasa? Hiyo inauma eti. Hivi bado umesimama tu. Piga goti chapu. Nduka akiwa bado anashangaa, mara akala mjeledi mwingine. Kidume kikaona, ah, ngoja nipige goti sasa, alafu tuone jinsi itakavyokuwa. Brenda akasema, ukiwa hapa chumbani kwangu niite mistress. Akiwa bado anamshangaa tu, akala tena mjeledi mwingine. Jamani, umesema mistress. Mara akamziba mdomo na matoi ya ajabu ajabu. Alafu akamshtua Nduka na mjeledi mwingine wa mgongo. Kidume kikaona, ah, usinitanie wewe binti. Brenda, sitovumilia tena mambo yako. Maswala gani tena kuchapana haya? Nini maana ya yote sasa? Mara akala mjeledi mwingine. Nduka, umeanza kuwa a very bad boy. Sasa basi utakula adhabu unayostahili. Mzee baba akaona nitakubutua alafu nipe kesi wewe binti. Yaani huo mjeledi ukinigusa tena, hautoamini nitakachokufanyia. Ah, uliahidi kwamba utafuata maagizo yangu. Brenda, yani mimi nimekuwa kama kadogi sasa. Unaniletea mpaka na tight. You need deliverance aje. Makoko yote haya na maana gani sasa? Sio uchizi huo? Nilijua kutakuwa kuna issue ya maana. Kumbe wapi? Nduka, hatufanyagi hivyo. Hebu tazama damu ilivyovujia kwenye ngozi yangu. Mapenzi ya wapi hayo? Au ndio roho chafu zenyewe hizo? Haya, hebu nifungulie ujinga. Kajitolee mwenyewe huko. Toka chumbani kwangu. Rudi hapa nasema. Sasa huyu dada nashindwa kumuelewa. Sijui ni mapepo, sijui ni mapenzi ya wapi haya. Da, sasa huko chumbani kwa mzee baba Nduka, aka anasema, yani unasubutuje kunipiga kama mbuzi? Hapana, siwezi huo ujinga. Mara ghafla ni Brenda kaingia. Hivi, supo kwangu wewe. Kila kitu hapa ndani kipo chini yangu. Hiyo ikiwemo na wewe hapo. Ha, hakuna kitu kama hicho. Yaani nikupigie deki, nikupikie na kuwa mpaka usiboi wako. Yote kwa kuwa tu nakupenda afu unitese. Yaani kama unataka kuendelea kuishi hapa ndani, rudi chumbani ufuate yote ninayokuelekeza. Yaani nikifanya huo upuuzi, nitahamishia pua langu kwenye mgongo. Wow, jiandae. Beba vyako utoke kwangu. Nitoke wapi? Siendi popote pale. Akabeba begi akamrushia. Wanaume wote ni wale wale tu. Wanaume wote mnafanana, toka nje. Sisi ututoe bana. Hauwezi hata kumtii mke wako. Wanaume wote ni sawa. Toka nje, mjinga wewe. Sasa ngoja nikukute. Sasa huko ndani Brenda kile kilichotokea kikaa kimemconfuse vibaya mno. Akawa anakumbuka tu jinsi Nduka alivyomwambia kwamba inabidi afanyie maombi kwani itakuwa ni mashetani tu ndio yanayomsumbua. Brenda alikasirika kishenzi, akavurugua vurugua kila kitu hapa chumbani. Kisha akachukua chupa ya pombe akanipiga huku akilia tu ase. Mwishowe Akakaa hapa chini akiendelea kujiuliza maswali huku akilia tu. Yaani kwa jinsi inavyoonyesha huyu binti ana matatizo makubwa sana ya kisaikolojia, kwani ni binti ambaye ana kila dalili za kutotambua nini maana halisi ya mapenzi, na pia ni wazi kabisa hajui ni kitu gani haswa ambacho anastahili kukipata kwenye swala zima la mahusiano. Sasa hapa wataalamu wa saikolojia ndio muda wenu kutatua hiki kipengele. Hii trauma sijui aliitolea wapi maskini. Sasa masaa machache baadaye Nduka katia timu hapa chumbani kwake Brenda, na alipofika akamuuliza habari za asubuhi na akamwambia kwamba ameshamwandalia breakfast tayari, na pia akasema kwamba Brenda pamoja na mtoto alimbeba tumboni wanastahili kilicho bora maishani mwao. Brenda akashtuka, mtoto wetu? Basi kidume kikamsogezea breakfast kilichomwandalia karibu, alafu kikawa kinaupapasa ujauzito wake Brenda. Yaani Brenda anashangaa tu, bado haamini kinachoendelea. Hivi kweli nina ujauzito? Ni ngumu kuamini hili. Mzee Nduka anatabasamu tu, kisha akamjibu kwamba ndio una ujauzito, unachotakiwa kufanya ni kuamini tu, maisha yako hayajafika mwisho, una kila jema mbele yako, cha kufanya vipokee kwa mikono miwili. Brenda anamsikilizia tu, ndio una ujauzito, umembeba mtoto wetu. Mara akasikia kuna mtu amuita huko nje. Ha, nani huyo ambaye ananiita tena? Ni mama yako. Ni muda wa kuamka sasa. Cha msingi usisahau nilichokwambia, maisha yako hayajafika mwisho. Ile Brenda kufumbua macho, mara akamsikia mama yake akimwamsha, akaamka. Au mama, yani anashika kichwa tu. Mama yake akamwambia, hebu tizama, kila kitu ni vurugu tu hapa ndani. Brenda akawa anasimama kutoka hapa chini. Kisha mama yake akamwambia kwamba Brenda, mimi ni mama yako na ninakutakia kila kilicho bora kwenye maisha yako, maisha mazuri, familia nzuri, na ningependa usiishi maisha niliyoyapitia. Brenda akasema, ah mama, siwezi kuishi maisha nisiyoweza kuyaongoza na kukosa control nayo. Na mama yake naye akamjibu kwamba ni fikra hizo hizo ambazo hata yeye binafsi alizishikilia mpaka zikageuza maisha yake kuwa ya majuto na huzuni kwa kutaka kuwa kiongozi katika kila kipengele, hadi kufikia hatua ya kutaka kuiongoza familia nzima, hiyo ikiwemo na mume wake aliyekuwa naye, na mwishowe akaishia kwenye usingomaza baada ya mume wake kumkimbia kwa kujifanya kiongozi wa kila kitu. Sasa hapa ndo tunapata picha kwamba kwa nini Brenda ana tabia kama hizi za kutaka kuwa kiongozi katika kila sekta. Kumbe hizi tabia zilianzia kwa mama yake. Kwa hiyo mama yake alilitambua hilo mapema na hakutaka binti yake aishie kuwa singomaza kama yeye. Lakini wapi, wanasema samaki mkunje akiwa mbichi. Sasa bi mkubwa alichelewa kufanya hivyo kwa binti yake. Brenda akasema, mama, mimi sielewi chochote unachosema hapa. Cha msingi mrudishe Nduka walipomtolea. Lakini mama yake akamwambia kwamba walikubaliana baada ya mwezi mmoja ndo afanye hayo maamuzi, na mpaka sasa zimeshapita wiki mbili tu, hivyo akamsihi binti yake amalizie hizo wiki mbili zilizobakia. Bana, kumbe hayo yote yalikuwa yanatokea ilikuwa ni ndoto tu. Sasa kulipofika asubuhi yake, Brenda akatoka ndani kuelekea kazini. Ile kufika hapa akawa amejikwaa na akawa ameteguka mguu wake. Basi kidume kikaja na spidi kama ya ambulance na kikataka kuangalia aliyokuwa nayo Brenda, lakini wapi, Brenda akawa anakataa asishikwe. Sijaumia, usinishike, unaonekana hauko sawa, hebu punguza gubu nikusaidie eti. Yaani nikabishi kama kupe. Kakaendelea kuchechemea tu na kakaenda kazini hivyo hivyo. Akabakia Nduka akishangaa imekuwaje mke mtarajiwa ameteguka mguu asubuhi yote. Sasa baada ya mida jioni, Brenda akawa anamalizia mazungumzo yake na mfanyabiashara mwenzake kwenye simu, ambaye hata hawakuelewana kuhusu mradi waliotaka kuufanya kwa pamoja. Na Nduka naye akaingia hapa sebuleni, akamkuta Brenda bado yupo kwenye maumivu ya ule mguu wake ulioteguka. Nilikwambia uliumia vibaya. Sasa kaka amekubali kasaidiwe. Ni mguu gani huo ambao uliteguka? Huu hapa wa kulia. Daktari private akaingia kazini. Hebu tizama mguu ulivyovimba. Eti hutaki tukushike. Ha, jamani, taratibu taratibu, mguu unaniuma huo. Sasa jishikilie, nakwenda kuunyoosha nitakapohesabu mpaka 3. Brenda akakubali tu. Makonde aendelee na hiyo operation yake. 1, 2, 3. Oh, we baba. Ah, lakini naona nimepata nafuu. Ishaisha hiyo. Utakaa vizuri muda si mrefu. Oh, asante. Sasa kidume kikajisahau, kikaanza kupapasa mguu. Brenda akamkata bonge la jicho. E bana, siku hii ilikuwa ni siku ya bahati sana kwa mazee Nduka, kwani ndio siku ambayo waliweza kuongea na kupiga story kwa muda mrefu kuliko siku zote. Wakawa wanapeana background ya maisha yao kipindi walipokuwa watoto wadogo. Wakawa wanachekana tu kwa jinsi ambavyo story zao za utotoni zilivyokuwa zinachekesha. Sasa katikati ya hii furaha yao, Nduka akaanza kumuuliza Brenda maswali kuhusiana na tabia zake. Nina maswali machache kwako Brenda. Kakashusha pumzi ndefu kishenzi. Usinikasirikie, sio kwa nia mbaya. Yaani ni kwa nini watu wanasema kwamba roho yako haiwezi kuizika wala kusuzika mpaka umfunge mume wako na macheni, mara umfunge kamba, mara mpaka umtandike? Kwa nini tu usitafute njia kwa asili, yani kwa asili, kwa yani usiwaze, upo sahihi, nitakuelezea kilichonitokea. Brenda akasema yeye ni binti pekee kwenye familia yao, yani alizaliwa peke yake tu, na pia alilelewa na mama yake ambaye ni singomaza, na kwamba mama yake ndiye aliyemfundisha kuwa na tabia ya kutaka kuongoza na kucontrol kila kitu kinachomzunguka maishani mwake. Brenda akasema hilo alikumsumbua Hata kidogo, kwani aliweza kuibuka namba moja kuanzia kwenye masomo yake shuleni, kwenye kazi alizopatiwa, hata kwenye biashara. Yaani hata alije shindano gani, yeye peke yake alikuwa akiibuka kinara tu. Yaani kushika namba moja ya uongozi kwake ilikuwa sio shida zake kabisa. Lakini sijaona tatizo hapo la wewe kuwa kinara kwa ulioyasema. Upo sahihi. Shida hiyo tabia ilihamia mpaka na chumbani. Kwanza kabisa nilianza na vihamri vidogo vidogo, na mwishowe nikawa mwamuzi wa mambo gani yatendeke. Na kichofuatia baada ya hapo nikawa natoa maelekezo mengi kama imla. Yaani mwanaume yeyote nilikuwa naye nilienjoy sana ambavyo atanyenyekea na kunitii. Yaani hiyo ndio ilikuwa furaha yangu. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Sasa Nduka akamuuliza kwamba vipi kama atamruhusu Brenda amfunge macheni, ampige mijeledi, yani amfanyie mambo yake ambayo anaita mapenzi. Brenda akajibu, "Oh, upo tayari sio?" Nduka akasema, "Ah, inategemeana, lakini kwa sharti moja tu kwamba Brenda atakapomaliza kumtumia Nduka kwenye hizo shughuli zake anazoziita mapenzi, basi na yeye Nduka amtumie Brenda kwenye shughuli zake. Yaani iwe 50-50." Brenda akajibu, "Hiyo imekaa sawa, twende tukajaribu." Sasa kesho asubuhi na mapema, Brenda ndo akawa anaamka kutoka usingizini. Ile kuja kushtuka akakutana na surprise ya maua kama yote kitandani, vitu vya mtu wa kijijini eti. Sijui hata mazee Nduka amejuaje mapenzi ya watu wa mjini wakati yeye ni jogoo wa shamba. Brenda mwenyewe akabaki anashangaa tu. Sasa punde tu hivi mazee Nduka akaingia hapa chumbani akiwa ameshamwandalia kifungua kinywa tayari. Sasa wazee, sijui ndio breakfast au tuseme kifungua kinywa, hii ni special sana. Sina uhakika kama hizi mambo zipo na huku kwetu. Ni huko tu kwa waliojipata. Huku kwetu ukibahatika ukaitoa kifungua kinywa ni saa 4 asubuhi. Wewe subia zako miogo tu, tena yenye pilipili ya kutosha, kama vile wanakukomoa. Kumbe ndo mpenzi wako huyo. Basi mazee Nduka akawa anaiambia bebe yake kwamba ijisevie tu. Kwa breakfast hii lazima siku yako iende vizuri tu, hata kama usiku mlikesha mkiwa mnakitifua. E bana, mambo yakaanza kumnyokea jogoo wa shamba mazee Nduka. Mtoto akaanza kumkubali na penzi lao likazidi kupamba moto siku hadi siku. Akikakuta kamejitupia kwenye sofa, atakafunika shuka, watapigana video call, WhatsApp na vibe kama lote. Maua yakawa yanatuma mpaka ofisini na vimemo vyenye ujumbe wenye upendo. Wakawa wanatoana date, yani kupata dina na kuenjoy nyakati nzuri kwa pamoja ikawa ni kitu cha kawaida sana kwao. Lakini kuna msemo unasema kwamba kabla ya bahari haijachafuka, maji ya bahari yaliyopo juu huwa yametulia sana, na wakati huo huo yale yaliyopo chini ya bahari huwa yanajiandaa kusababisha dhoruba kubwa haina mfano. Ndio hichi kilichotokea hapa. Yaani siku hii Brenda akawa anatafakari mahusiano aliyoanzisha na mazee Nduka alipofikia. Akajisemea tu moyoni mwake kwamba bado haamini kabisa kama ndio yeye aliyejikuta amezama kwenye penzi zito la mtu ambaye hana elimu yoyote, ambaye hana hela, tena ambaye aliletwa tu na mama yake. Mwishowe akajisemea moyoni mwake kwamba kwa kweli Nduka ni mtu mzuri, lakini sio type yangu. Kwa hiyo Brenda akawa ameamua kumkataa Nduka. Sasa siku iliyofuata ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kukamilisha zile siku 30 za majaribio. Basi kidume kikawa kinaondoka kwenye huu mjengo maskini. Kwa kweli kimepigania penzi kufa na kupona. Lakini ndio hivyo sasa, hana vigezo walivyovitaka Brenda. Hata mazee Zazo alipokuwa anamuaga, roho ilimuuma kishenzi. Yaani tayari walikuwa wameshazoeana, lakini hawakuwa na jinsi. Boss lady kashatoa tamko, mwamba aondoke, akajitafute huko. Sasa siku chache baadaye Brenda alipokuwa akitoka kazini, kila akiingia hapa sebleni anakutana na Hola. Unajua Hola wewe? Hola maana yake hakuna kila kitu, labda mavyombo na mafanicha tu. Sasa hii hali ikaanza kumtafuna Brenda, akawa hapati tena amani na furaha kama ilivyokuwa mwanzo. Stress zikawa zinamsumbua hadi akiwa ofisini kwake, yaani mambo yakawa yanamuendea hopeless. Sasa kuna hii siku akiwa ofisini akaona bora ampandie hewani mama yake. Mama, habari za mchana. Ehe, hebu niambie unasemaje sasa? Brenda akamjibu kwamba anampenda Nduka na akasema kwamba amechoka kuendelea kuzicontrol hisia zake mwenyewe. Bi mkubwa akamjibu kwamba achukue hiyo fursa kumtafuta mzee baba Nduka. Brenda akamjibu kwamba ajui ni sehemu gani ambayo mazee Nduka anaishi. Kwa hiyo mama yake akamjibu kwamba ameshamforwardia address anayoishi mazee Nduka. Ile kucheki ile address ikamwonyesha kwamba mazee Nduka huwa anaishi mjini tu, tena kwenye mtaa karibu kabisa na eneo analoishi Brenda. Akawa anamuuliza mama yake kwamba hilo swali linawezekanaje, lakini bi mkubwa yeye akamjibu Brenda kwamba hilo sio swali lenye mashiko, na bi mkubwa akamsisitiza kwamba kitu cha msingi ni kufanya haraka kabla ya mazee Nduka hajabebwa na wanawake wengine huko. Basi chapo mno kuliko upesi, Brenda akabeba mkoba wake na moja kwa moja mpaka kwa nyumba aliyoelekezwa kwamba ndipo anapoishi mzee baba. Kwanza kabisa akapokea mdada wa kazi za hapa ndani. Bosi anakuja sasa hivi, kwa hiyo jisikie upo nyumbani. Brenda anashangaa tu. Sasa punde tu hivi mara tunaona buti za kitajiri zikizishuka ngazi. Brenda jicho likamtoka vibaya mno. Kuchekea vizuri ni mzee baba Nduka, sio tena yule Nduka aliyemzoea. Amevaa smart, ametupia hadi na cheni ya silver kabisa. Karibu nyumbani Brenda. Ah, nyumba yako? Ndiyo, nyumbani kwangu. Utani sio eh? Sio utani. Hebu tafadhali jisikie kama upo nyumbani tu. Brenda anashangaa tu. Brenda, mimi ni Derek. Wakawa wamekaa chini na kuanza kuzungumza. Kumbe wewe na mama yangu mlinitegea mtego sio eh? Nduka akamjibu kwamba hapana, hatukupanga chochote. Walisema mambo ni kwamba mama yako aliandaa shindano kutafuta mwanaume mwenye vigezo sahihi vya kuwa mme wako. Kwa hiyo na mimi nikaona bwana nishiriki tu. Brenda akauliza, kwa hiyo ina maana mlikuwa mfahamiani na bi mkubwa kabla mashindano yenyewe? Nduka akamjibu kwamba walikuwa wanafahamiana vizuri tu, na akawa anamsimulia mambo yote yalivyokuwa yanaenda nyuma ya pazia. Akamwelezea kwamba kuanzia kwenye shughuli za kufua, kupika, kupiga deki, Na nyingine zote zilikuwa zinafanywa na yeye, hizo zote alizifanya kwa makusudi. Kwa hiyo mama yake aliamua kumchagua yeye peke yake kwenye hilo shindano. Brenda akamuuliza kwamba kwa nini hakuja kama alivyo bila makando kando ya kujifanya mtu wa shamba. Nduka akamjibu Brenda kwamba anaomba samahani kama hilo limemkwaza, lakini akamwelezea kiuhalisia kwamba kama angekuja akiwa na hadhi ya kitajiri basi kamwe Brenda asingeweza kumkubalia kabisa, kwani kama ni utajiri Brenda amekulia kwenye familia ya kitajiri tangia akiwa mdogo. Nduka akaendelea mbele kwamba anampenda Brenda yani kama alivyo katika mapungufu yake na madhaifu yake yote aliyokuwa nayo, vile vile katika tabia zake njema alizokuwa nazo. Brenda akalainika kishenzi. Kisha akamwambia Nduka kwamba yani anampenda kupita maelezo, ndio maana ameamua kurudi kumtafuta. Na akasema pia ameshangazwa kutambua kwamba mzee baba ni tajiri mkubwa tu, na pia akakiri kwamba maisha yake yalianza kumwendea ndivyo sivyo baada tu ya mazee Nduka kuondoka siku ile. Lakini mwishowe akasema kwamba anamshukuru tu Mungu kwa kuwa mtu aliyekuwa anamfanya akose usingizi ameshampata, kwa hiyo amani na furaha vitarejea tena kwenye maisha yake. Nduka akuamini masikio yake, unaambiwa. Hatimaye leo Brenda anamkubali pasipo makando kando. Yaani ndoto alikuwa nayo ya kumuoa Brenda ikaa imechipua kwa upya kabisa. Basi wakapeana kumbato la moto. Na baada ya hapo tunatupa miaka miwili mbele baadaye, tunaonyesha mazee Nduka tayari anaongoza kwa goli moja. Yaani mke wake Brenda akawa amebeba ujauzito, yaani anaenda kuwa mtoto wao wa kwanza huyo. Na Brenda akawa anamtania mume wake Nduka kwamba kwa jinsi ambavyo Nduka anamzimikia si ajabu angekubali kubeba hata ujauzito alionao. Nduka yeye akamjibu kwamba angefanya chochote kile ambacho Brenda angetaka. Basi mabuso wapenda nao na nini, Brenda akamshukuru Nduka kwa alivyojitoa kwa ajili yake na akasema kuwa anampenda sana. Kwa hiyo unajisikiaje sasa? Brenda akajibu, nimefarijika sana, nilitamani sana, kwani hii ndio ilikuwa ndoto yangu, kuishi maisha nilionayo leo. Na huu ndio mwisho wa hii movie yetu, inaitwa Husband on Probation, yani mwanaume wa majaribio. Hebu dondosha comment yako, ni kipi ulichojifunza kwenye hii recap. Je, ni sahihi kwa mwanamke kuwa kiongozi wa familia? Wapi? Position gani? Na ni kwa nini? Au vipengele vyote vya uongozi viendelee kusimamiwa na wanaume tu? Ndio tunataka kusikia una maoni gani katika hii swala zima la uongozi. Andika comment yako hapo chini. Uko mimi storyteller wako Furaha, hii ni Furaha Recaps TV. Naomba tukutane kwenye video inayofuata tafadhali. Salute.